Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwakumbushe tena. Tukisoma ndani ya Biblia panasema kwamba wajinga hawajui ya kwamba Mungu yupo wa kweli. Wajinga kujua ya kwamba Mungu hayupo. Sasa dunia ya sasa kunaishi wajinga. Wajinga ni wengi. Wajinga kipindi cha Sodoma na Gomora walikuwepo. Wajinga kipindi cha Nuhu walikuwepo. Wajinga nyakati tunaishi wapo ni wengi. Kwa sababu kipindi cha Nuhu watu walikuwa sio wengi sana. Kipindi cha Sodoma na Gomora watu walikuwa sio wengi sana, lakini nyakati tunaishi watu ni wengi sana. Sasa watazamaji mnaonitazama mimi, mnisikilize kwa makini. Watu wengi hawasomi Agano ya Kale. Wamejiwekea kwamba Agano ya Kale ni ya kizamani. Sasa mimi nairudisha kutokana na dhambi ni nyingi sana. Wengi wamejiwekea Agano ya Jipya, yani Agano Jipya, wanasema kwamba tumesamehewa kwa damu ya Yesu, hakuna dhambi tena. Mimi naona dhambi nyingi. Unaona? Wanaotenda dhambi hawajui kama Mungu yupo, ni wajinga. Kuna wajinga wengi wanafanya kazi serikalini. Wajinga wengi wako makanisani. Waganga wa kienyeji ni wajinga. Wachawi ni wajinga. Wafrimasoni ni wajinga. Mnisikie vizuri. Wanaofanya serikalini ni wajinga. Makanisa, madini, vyeo nini, wengi ni wajinga kwa sababu hamjui Mungu aliye hai kama yupo. Sasa na mimi nawaita ninyi ni wajinga. Kama mnaishi hujui kama Mungu yupo, umeumbwa na nani? Oh, kwa vile umezaliwa na mama yako. Mama yako umezaliwa na nani? Pumzi unatumia inatoka wapi? Sasa sikiliza nikwambie, mimi ndio Prophet James Ndayishimiye. Kama ninyi hamjawahi kuona mtume wa Mungu wa ukweli, mimi nakuja. Mimi huyu mnayeniona nakuja. Kitu kingine, mjue ya kwamba kila mtu ana karama yake. Ngoja niweke wazi karama yangu. Nina karama nyingi mimi hapa. Karama ya kwanza ni ya kutetea ukweli, kupigania neno la Mungu aliye hai, kukemea dhambi, kukemea nini? Maovu. Sasa wewe ni mchungaji, nikiona wewe unapotosha kondoo za baba yangu aliye juu mbinguni, nitakutaja akiniruhusu. Wewe ni rais, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, nitakutaja. Sijui wewe ni mwanajeshi, sijui wewe ni general, unafanya mambo ya endani, nitakutaja. Wewe ni kiongozi, hufanyi mapenzi ya Mungu, akiniruhusu nitakutaja. Kwa sababu ninyi wote hamna nguvu za kushinda baba yangu aliye juu mbinguni. Na ndio maana nawaambia mtanijua mimi ni nani. Mungu amenifunulia mambo ya familia yangu. Mimi nimemtaja mama yangu mzazi kwa sababu ni mchawi. Nimemtaja. Sasa Mungu amenionyesha kuhusu mama yangu. Unafikiri nimemtaja mama yangu simpendi? Mama yangu nampenda, lakini sipendi vile anavyofanya. Sasa amenifunulia mama yangu mzazi aliyonibeba mimi miezi 9. Sijamfichia maovu yake. Je, wewe je, nitakufichia maovu yako? Jibu ni hapana. Ukiona mitume wanajiita mitume, hawaanzii kwao, wanaanzia nje ya watu. Huo si mtume. Ukiwa na mama yangu nafanya mabaya, nitakutaja wakujue wewe ni nani. Ukiwa ni baba yangu, mtoto wangu, shangazi, binamu, mkubwa wangu, nitakutaja Mungu akiniruhusu. Mimi sipendi mtu wa kunitetea maovu, kwa sababu ukinitetea maovu mimi sitakutetea maovu. Mimi Nimetumwa na Mungu aliye hai kuja kukemea maovu, kuja kukemea mabaya, kuja kukemea dhambi, kuja kupigana na neno lake. Sasa wajinga wengi ndio wanafanya serikalini, wajinga wengi ndio wanaongoza makanisa, wajinga wengi ndio wanajifanya ni wajuaji wakati ni wajinga. Sasa wewe mjinga, kwa sababu naongea hili, wa Freemason mko mnanitazama mimi, shetani unanitazama mimi, ma-alien ananitazama mimi, wachawi mnanitazama mimi, waganga wa kienyeji mnanitazama mimi, mnanifahamu. Mnajaribu kila kitu, hamuwezi, mnapoteza muda wenu. Mimi nimeagizwa na Mungu aliye hai. Msione mimi nimevaa mwili, mtanijua mimi ni nani. Mungu aliye hai amenituma kuja kupigania dunia, ananiwezesha mimi. Kitu kingine, nawaomba mjitayarishe vizuri. Kama ni wakukemea dhambi, kama ni wakutubu, mwanze kutubu. Angalia mafuriko. Baba yangu mmemkasirisha sana. Mafuriko, angalia dunia nzima, mafuriko yanakuja. Sasa jiulize wewe, furiko limekupitia, hujatubu, unakufa, utatubia wapi? Anzeni kujitayarisha, anzeni kutubu, kukemea dhambi, mjitakase. Kama sio hivyo, ndugu zangu, ole wenu, mtajua Mungu wa ukweli ni nani. Wajinga hawajui Mungu yupo, mtamjua. Hamna nguvu, ninyi tu ni ujinga. Ujinga. Biblia inasema hivi, mimi sijaandika Biblia. Wajinga hamjui Mungu yupo, lakini naamini mtamjua. Kuna baadhi ya watu wameshajua Mungu yupo. Wananijaribu usiku kucha, wachawi, mizimu, nini, si vinajua, si vimeshindwa, vimeshindwa. Sasa wewe mchungaji mjinga, wewe rais mjinga, wewe Freemason mjinga, yoyote anafanya mambo machafu ya kumchafua Mungu ni mjinga. Mimi ndo nimesema hivyo kwa sababu nawaona. Mungu anaona kila mahali. Mimi niko Marekani, yanayofanyika dunia nayaona vizuri. Nikisema kiongozi, oh, amenionea wivu. Jua kwanza mimi nimetumwa kufanya nini? Nimetumwa kufanya nini? Kukutetea maovu. Nitakusema. Halafu nikikusema uende kunishtaki kwa shetani. Si mnajidai mnaongoza dunia nzima? Mna vyeo? Mnanyanyasa kondoo za Bwana? Nishtaki mimi sasa. Nitakutaja, halafu ni kunishtaki. Utanishtaki kwa nani? Dunia, kwa sababu inaongozwa na shetani. Aliyeumba mbingu na dunia ni Mungu aliye hai, ndio ananituma mimi. Nitaogopa wajinga? Ninyi muulize vizuri mimi ni nani, na mwende kunishtaki sasa. Mwende kunishtaki. Wachungaji wa fake wamebaki, na ninyi nitawataja. Viongozi mmebaki ya wataji, nitawataja. Lazima mjirekebishe vizuri. Mimi sitishiwi kwa sababu wewe ni rais. Wengi wanakuwa marais kutumia nguvu za uchawi. Wengi wanakuwa na vyeo kutumia nguvu za giza, kunyanyasa. Sasa akiwa ni rais, yeye hajali, anajali yeye, anajijali na familia yake. Wengine potezea mbali, kwa sababu wanaongozwa na nguvu za shetani. Shetani habembelezi. Hapana. Sasa anzeni kusoma Agano ya Kale, muielewe vizuri, ndio msome Agano Jipya. Wengi hawasomi Agano ya Kale, wanasoma Agano Jipya tu. Unajua, huwezi kumalizia kitabu kama hujaanza kwanza mwanzo. Anza mwanzo, shuka Agano ya Kale, unaimaliza pa. Soma Agano Jipya tena, halafu tafakari Yaliyozungumziwa kwenye Agano ya Kale, halafu unganishe na yale Agano Jipya, utajua vizuri. Wengi wanasema yale yalikuwa ni ya zamani. Ina maana kuna Mungu wa zamani? Agano ya Kale walikuwa habembelezi. Na hiyo Agano ya Kale sasa mimi nataka nirudishe watu waijue vizuri. Walikuwa wanafanyaje? Wewe ni mchawi, unaingia jela. Wewe ni mchawi, unauawa. Mjitayarishe, mimi nakuja. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.